Baraza la Mitihani limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 333, mmoja wa QT na 332 wa mtihani wa kidato cha nne ambao wamebainika pasipo shaka kuwa wamefanya udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania pia limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa wanne wa kidato cha nne 2022 walioandika lugha ya matusi katika skripti zao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani mwaka 2016.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.